Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Naam, basi mpendwa msikilizaji wa 103.3 ambaye unaendelea kutusikiliza majira kama haya popote pale ulipo, naomba nikusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni siku nyingine njema, siku nyingine tulivu ya Jumamosi. Wakati kama huu na majira kama haya, tunakukaribisha kwenye kipindi kizuri kabisa, Kuna Nuru Gizani. Na kupitia kipindi hiki tunakuwa na mtumishi wa Mungu moja kwa moja, baba yetu Dr. Bishop Laurent Magike. Na siku ya leo bado tuko na mwendelezo wa semina ambayo ina siku tatu sasa tangu imeanza. Ni kwa ajili ya kuzungumzia swala muhimu katika maisha ya wanadamu. Swala hili ni uchumi. Hii ni semina ambayo inahusiana na mambo ya uchumi. Kama umetufuatilia kwa takriban ya siku mbili zilizopita, na leo Jumamosi tutakuwa hapa tukizungumzia, lakini pia tutakuwa tunahitimisha semina hii siku ya kesho Jumapili pale nyumbani kwa Bwana, Living Water International Ministries Kiseke. Tayari ndani ya studio tuko naye Baba Askofu. Mimi ni Pastor Elisha Giligili. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina baba, za uzima
Ni nzuri, habari za kwako?
ni njema. Shikamoo.
Marhaba.
Karibu baba katika kipindi hiki.
Asante sana mchungaji. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii nzuri ama kwa ajili ya semina hii ambayo tumeanza siku ile ya Jumatano na kesho tunahitimisha pale kanisani Kiseke. Jana nilijaribu kuongelea kidogo pale kanisani madhabahuni, sijui kama maneno haya yalirekodiwa, lakini nilitoa introduction kidogo na kueleza. Nilijaribu kuuliza watu waliosikiliza redioni, ikaonekana wale ambao hawakusikiliza walikuwa ni wengi zaidi kuliko waliosikiliza, japo tuliwatangazia kwamba tungekuwa na semina hii ya uchumi, na nikawaeleza kwamba changamoto ni kwamba watu Waswahili wanasema penye miti hapana wajenzi. Unaona, watu hufikia mahali fulani ambapo wakalizoea neno na wakamzoea mtumishi wa Mungu. Kwa akisema kuna kitu hiki anajua, mbona hata mwaka juzi tulijifunza, kwa sababu wameshazoea. Wengine wanasema lakini si upo tu, hata semina hii kinipita ya uchumi, basi mwakani au mwezi wangapi tena atafundisha. Kwa hiyo watu wengi wanajikuta wanapitwa na mambo mazuri yale ambayo yangekuwa ni ya baraka katika maisha yao. Watu wengi sana wamekuwa wakipishana na wingu la Mungu. Wakati wingu la Mungu lilipokuwa likishuka, Israeli walipiga kambi, likinyanyuka wanaondoka nalo,
Hata kama walikuwa wameweka kambi,
wanabeba. Hata kama ulikuwa unapika ndoo, kupika kumeishia hapo, unanyanyuka unaondoka na lile wingu. Kwa hiyo ukipishana na wingu la Mungu, unapishana na mapenzi ya Mungu katika maisha yako na baraka za Mungu katika maisha yako unapishana nazo. Kwa sababu wingu likishaondoka, hata ukisema wingu lilikuwa hapa ukaenda pale pale lilipokuwa, hauwezi kumwona Mungu tena yule ambaye alionekana wakati wingu likiwepo hapo,
anakuwa ameshaondoka.
anakuwa hayupo tena. Yesu aliwauliza wana wa Israeli kwamba hivi, baada ya mtu wa mataifa kuonyesha imani kubwa sana juu ya Yesu, Yesu akawauliza kwamba hivi wakati Yesu anakuja, Anasema wakati Naamani alikuja akaponywa, kutoka Shamu akaja akaponywa Israeli na Elisha. Anawauliza, je, hapakuwa na wakoma katika Israeli?
Walikuwepo wengi,
Walikuwepo wengi, lakini waliponywa?
hakuna, kwa sababu walikuwa wamechukulia kawaida, hawakuwa na habari kabisa.
Hawakuponywa, wala hata wakumfahamu, wala waliona tu au muhuni tu yuko hapa naongea ongea kila siku Mungu Mungu, hata hatumuelewi. Hata Naamani, kwa sababu Naamani alipokuja alienda, kulikuwa na ujumbe wa mfalme wa Shamu moja kwa moja kwa mfalme mwenzake. Mfalme aliposikia kwamba eti Naamani ametumwa ana ukoma aponywe, yeye akararua mavazi yake akasema, mfalme wa Shamu, nakujua tu ni mchokozi, unanichokoza, unataka kupigana, unataka uniharibie nchi yangu, ulete vita, wakati mimi hata sina matatizo. Akararua mavazi. Lakini Elisha aliposikia akamwambia, mleteni huku. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Elisha anajulikana Shamu, lakini Elisha hata mfalme hamjui.
Hajulikani Israeli, hamjui.
Anararua mavazi, anaona kuna kitu gani inawezekana kweli mtu mwenye ukoma akapona. Hapa huyu jamaa ananitafuta tu vita ili aje anilete vita, vuruge kila kitu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kuna watu ambao wanasikia kwa redio, wengine wako Dar es Salaam, wengine wako nje ya nchi, wengine wako sehemu mbalimbali, wanatamani kuweza kukutana na mkono wa Mungu ambao tunauona pale Kiseke, lakini hawana wanashindwa kutokana na gharama.
Na umbali.
Lakini wewe uliyeko hapa unasema si huyo huyo, hata mwaka jana alisema hivyo hivyo. Kwa hiyo wanajikuta wanapitwa na mambo mengi. Mpendwa msikilizaji wangu, usiwe kama wale wana wa Israeli ambao hawakumjua kwamba Elisha alikuwa katika Israeli. Yuko nabii katika mji huu, yuko mtumishi wa Mungu katika mji huu, ambapo ukienda kesho maisha yako hayatakuwa kama alivyokuwa ya kiuchumi.
Amen.
Na tulitoka mwanzo tumeeleza kabisa kwamba kila kitu tunachokiongea kila kitu tunachokiongea ama maisha yote ya mwanadamu tunavyoishi, maisha yote yanategemea uchumi wa mtu.
Amen.
Uchumi wako ukiwa juu, maisha yako yanakuwa vizuri. Uchumi wako ukiwa chini, maisha yako yanakuwa ya chini. Ukiwa maskini, una uchumi mbovu, basi wewe utateseka mpaka unakwenda kaburini. Kwa hiyo ni vizuri sana unapokuwa unapewa maarifa, ni vizuri ukayapokea hayo maarifa. Mshike sana elimu, tulisema mchana, usimwache aende zake. Elimu tulisoma Kiingereza inasema hold fast the instruction. Ya shike maarifa. Kuna maelekezo ya kuishi hapa duniani. Kuna maelekezo ambayo yanaeleza nchi yetu hii imekalia nini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa naongea kabla tu kidogo niingie kistudio, nilikuwa naongea na mtaalamu mmoja ambaye huwa anaandika maandiko mbalimbali. Kwa hiyo alikuwa anaandaa andiko la smelter fulani kubwa sana ambayo inaweza kuwa inachenjua madini mbalimbali. Sasa anasema katika mwamba huu ambao unatokea Geita kuja mpaka Misungwi huu kuna madini zaidi ya 12.
Madini zaidi ya 12.
12. Sisi wa Tanzania huwa tunakimbizana na madini ya aina hii dhahabu.
Moja, dhahabu.
Dhahabu. Lakini kuna dhahabu, kuna silver, kuna copper, sijui kuna uranium na nini, kuna titanium, kuna nini, madini zaidi ya 12. Ambapo mahali ilipo dhahabu lazima na madini hayo yawepo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hata sasa hivi kwa mfano watu hawana maelekezo ya kutosha, huwa wanachenjua tu dhahabu, mengine wanatupa huko.
Ni uchafu.
Ni uchafu. Kumbe wanatupa kopa, wanatupa silver, wanatupa titanium, wanatupa sijui zinki, wanatupa madini mengi, wanatupa na nini, same time kuna nickel wanatupilia mbali huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mpendwa msikilizaji wangu, ni vizuri unaposikia mtumishi wa Mungu anasema hiki ni kitu special. Tukishasema ni semina ya siku kadhaa, ina maana kuna kitu maalum ambacho Mungu anahitaji kuwafundisha watu wake ili wasiweze kukaa katika maangamizo, wasiweze kukaa katika mateso, wasiendelee kugandamizwa kiuchumi, wakati Mungu amebariki mataifa yetu ya Afrika kwa namna ya kipekee sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bila shaka sasa uko pamoja nami, mpigie simu mwenzako tunapokwenda kuomba, mwambie mtumishi wa Mungu sasa anaanza mafundisho, na karibu kabisa mpigie simu aweze kujiandaa na aweze kufuatilia neno hili. Tumwache mchungaji sasa, tumuombe mchungaji aombe sasa kwa ajili ya neno. Karibu.
Baba Mtakatifu, uketie mahali pa juu, tunakuja mbele zako tukijikabidhi kwa ajili ya semina hii. Jehova, tunamwombea msikilizaji ambaye Baba yuko karibu na redio yake majira kama haya. Fungua macho yake, fungua ufahamu wake, ili haya yanayokwenda kufundishwa Jehova yakaingie ndani ya moyo wake na yakafanyike baraka na kubadilisha maisha yake. E Bwana, muwezeshe hata yule ambaye ndiye anaungana na sisi kwa mara ya kwanza, ndani ya moyo wake kuumbike picha mpya na maarifa mapya, na pia mpe nguvu ya kuweza kuhudhuria katika semina ya kesho, ili tunapohitimisha semina hii Bwana akapate kitu ambacho kitaweza kubadilisha maisha yake. Ni wewe e Mungu uliyeleta neno hili kwa wakati huu na majira haya. Tunaomba hayo katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen. Vizuri sana. Basi msikilizaji wangu, kama tulivyoweza kugusia pale mchana katika kitabu kile cha Yeremia Sura ile ya 29, labda tutasoma kidogo tukiendelea. Yeremia sura 29 mstari wa 11 mpaka 14.
Yeremia sura ya 29
29 11 mpaka 14.
11 mpaka 14. Neno la Mungu linasema, Yeremia 29 mstari wa 11 hadi wa 14.
19, 14 ya.
Neno la Mungu linasema katika ule mstari wa 11, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi,
Ndio. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya,
asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Nanyi mtaniita,
Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote,
Nami nitaonekana kwenu,
nami nitaonekana kwenu, asema Bwana.
asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa.
Unaweza ukaishia hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana anasema mpango wake toka mwanzo, anamwazia mwanadamu mawazo yaliyo mema, mawazo ya amani, ya kutupa tumaini siku zetu za mwisho.
Amen.
Mawazo ya Mungu si ya kukufanya wewe uwe na huzuni maisha yako yote, uwe na mateso maisha yako yote, uweze kuwa na masikitiko katika maisha yako, kwa namna unavyoweza kubeba mimba zinatoka. Wakati wengine wanabeba mimba wanazaa mapacha, wewe ukibeba mimba unakwenda kutolewa mtoto aliyekufa. Hivyo unakuwa na huzuni na mateso. Ukishaona namna hiyo, ujue huyo sio Mungu, ni Ibilisi, ni Shetani, kwa sababu Mungu anatuwazia mawazo mema, mawazo ya amani, ya kutupa mema siku zetu zile za mwisho. Na ndio maana katika Mwanzo Mungu alipomuumba mwanadamu, maandiko yanaeleza waziwazi kabisa kwamba alimbarikia, akawaambia, akawabarikia, akawaambiaje? Nendeni mkazaane na kuongezeka na kujaza ulimwengu, na mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kitambaa chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi, mkavitawale na kuvitiisha.
Amen.
Akaombea baraka juu ya wanadamu hawa kwamba waende wakafanikiwe. Hebu angalia Adamu na Eva wanakabidhiwa ardhi yote nzuri ya dunia. Wakati wake walikuwa ni wao peke yao. Wanakabidhiwa wanyama wote, wanakabidhiwa utajiri wote, wanakabidhiwa uwe wao. Hao watu walikuwa ni maskini?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kumbe wokovu sio kukumbatia umaskini. Na umaskini ni kitu cha kukichukia kwa sababu sio kitu kizuri. Mungu anatutarajia au anatuonea shauku kuweza kuona watu wa Mungu wakiwa na uchumi uliofanikiwa. Na ndio maana anasema watu wa Mungu watakuwa juu tu, wanatakiwa kuwa juu, wala hawapaswi kuwa chini. Hivyo unavyoona kwa wewe siku zote uko chini na una mpango wa namna yoyote wa kuwa juu, jiulize katika maisha yako, wokovu wako unaotumikia ni wokovu wa namna gani? Tusome Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 13.
Kumbukumbu la Torati sura ya 28.
Mstari wa 13.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na ule mstari wa 3.
13.
Mstari wa 13. Nitasoma. Neno la Mungu linasema, Bwana atakufanya kuwa kichwa.
Labda tuanzie mstari wa pande kidogo hapo. Twende mstari tuanzie kabisa mstari wa kwanza mpaka wa 13.
Amen. Neno la Mungu linasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana
Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii.
Mungu wako kwa bidii.
Endelea kusoma peke yako, labda nipunguze muda.
Amen. Kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Ndio.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Ndio.
Utabarikiwa mjini, Utabarikiwa na mashambani.
Ndio.
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako, na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa heri, uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako kwamba atakupa.
Wa uheri.
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini, utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kufanya. Msipokengeuka katika maneno ni waamuruyo leo kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia. Lakini amen.
Amen, amen. Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema utakapokwisha, ikiwa utaisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, Biblia inasema baraka hizi ndizo zitakazokufuata. Shida watu wengi leo hawataki kusikiliza maagizo ya Bwana, hawataki kusikia sheria ya Bwana.
Amen.
Hata kesho ni mahali ambapo ni siku ya Bwana, watu wanatakiwa kwenda kumwabudu Mungu katika nyumba za ibada, lakini wengine watasema mimi leo ndio ninapumzika, leo mimi nataka nifanye usafi kwa ajili ya kazi za Jumatatu. Unaweza kuona siku ya Bwana, siku ambayo watu wanatakiwa kwenda kumwabudu Mungu, yeye anasema nataka nipumzike, yeye anasema nataka nifanye usafi.
Amen.
Yeye mwingine ndio anasema nataka nikamtembelee shangazi yangu, nataka nikamwone mjomba. Unaona, siku ya Bwana sio siku ya kwenda kumwona mjomba, sio siku ya kwenda kumtembelea rafiki yako, sio siku ya kufanya usafi.
Amen.
Ni siku ya kumwabudu Bwana, ni siku ya kuketi mbele za Bwana na kuisikiliza sauti ya Bwana.
Amen.
Anasema mtakapokwisha, ikiwa utaisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, sio kwa uregevu, kutazama kuyafanya maagizo yote ni kuamuruyo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia.
Amen.
Do you want to be glorified for all nations of this world? You have to listen the word of God attentively and to obey it. Ulisikilize neno la Mungu kwa umakini na kulitii na kulitenda kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa anasema ukifanya hivyo na kuisikiza sauti ya Bwana, anasema baraka hizi zitakujia na kukupata uisikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utabarikiwa Sangabuye, utabarikiwa na Kinondoni.
Amen.
Utabarikiwa Bujashi, utabarikiwa na Mabatini. Utabarikiwa Kasomeko, eh? Popote kwa utakapotaja.
Amen.
Utabarikiwa na Kisesa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utabarikiwa Nyamagana, utabarikiwa na Nyanchabakenye. Utabarikiwa
Nyanchenche.
Sazia au Nyanchenche, au Nyamwigula. Utabarikiwa na Kimara.
Amen.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Hautakuwa na mahali ambapo unaenda unasema ardhi imenikataa, udongo hapo umenikataa. Hakuna cha ukataliwa na udongo.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo.
Mashambani. Utokapo.
Popote pale utakapoingia, baraka za Mungu zinaingia na wewe. Angalia Yusufu. Walidhani ndugu zake walipomtoa kwa baba yake, alipokuwa akiota ndoto na kuona maono makuu, akiona jinsi ambavyo jua, mwezi na nyota vyote vikimuinamia, na hata babaka akamwambia, unaota ndoto gani hiyo? Yaani mimi jua na mama yako mwezi na ndugu zako nyota tutakuja tusujudu kwako. Biblia inasema Yakobo akaliweka lile neno moyoni mwake, lakini ndugu zake wakamuhusudu. Ndugu zake waliweka neno la nabii huyu Yusufu, la mtu wa Mungu huyu ambaye ameitwa katika utoto wake, waliliweka moyoni, lakini kwa husuda, kwa chuki, kwa hasira, kwa wivu. Na wakatafuta siku alipowakuta porini na baba yake hayupo, wakamkamata wakamtupa kwenye shimo wakitaka kumuua. Lakini Ruben akafanya bidii, akahuzunika sana kuona ndugu yake anauawa, na yeye ndio alikuwa ni mtu mkubwa, angekuwa responsible kwa sababu yeye damu yake ingemwagika, yeye ndio angedaiwa kwa sababu ndio alitakiwa waongoze wengine. Hivyo akamtoa, akawashawishi wamuuze kwa Waishmaeli, akachukuliwa kwenda Misri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utabarikiwa mjini,
Utabarikiwa mashambani.
utabarikiwa ingiapo.
Utabarikiwa utokapo.
Alikuwa amebarikiwa katika nchi ya baba yake alipoingia katika dunia, katika Israeli. Alipokwenda Misri, alipoingia, alivyotoka kwenda Misri, huko huko alikotokea akabarikiwa.
Amen.
Mwisho wa siku akawa katika nyumba ya Potifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akawa katika nyumba ya Potifa, na alipoingia kwa Potifa, nyumba ya Potifa ikaanza kubarikiwa kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Watu wakashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shetani akasema hata hapo utatoka, kama tena unakuja na hapo unabarikiwa, haiwezekani. Akatoka akapelekwa gerezani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akaenda naye gerezani. Huwezi ukamzuia Mungu asimbariki mtu popote. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa ingiapo.
Utabarikiwa mashambani. Utabarikiwa utokapo.
Ukitoka gerezani ukiingia uraiani unabarikiwa. Ukitoka uraiani, ameingizwa gerezani, amebarikiwa.
Amebarikiwa.
Huko gerezani mfalme anaota ndoto, sio Potifa sasa. Huyu ni mfalme Farao anaota ndoto.
Amen.
Hakuna wachawi na wasihiri, na wachawi wote wanashindwa kumtafsiria ndoto, na wasoma nyota na wabashiri wote wakashindwa. Hatimaye Yusufu ndio analetwa huko na kumtafsiria mfalme, na mfalme akasema, Farao, huyu Yusufu atakuwa mtu wa pili kutoka kwangu.
Amen.
Mimi nitakuwa mkuu kukaa kwenye kiti tu hiki cha enzi cha kifarume, lakini mtu yeyote hatanyanyua mguu wake isipokuwa kwa neno la Yusufu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alibarikiwa ingiapo, akabarikiwa tokapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alibarikiwa mjini kwao, kama Israeli ilikuwa ni mjini, mashambani ilikuwa Afrika huku Misri. Alipoingia shambani Misri na kwenyewe akabarikiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu gani? Alisikiliza sauti ya Bwana kwa bidii. Alipoota ndoto zile za kimungu, acha ndoto za kipepo. Kuna watu wanaota ndoto za kipepo. Yeye kila siku anaota anazikwa, anaota anatupwa kwenye mto, anaota anakula vyakula vilivyooza, anaota anakula nyama.
Mm.
We ni kula nyama tu, ukiamka asubuhi una njaa.
Mm.
Kuna mtu anaota, Biblia inasema Isaya anaota anakula, lakini akiamka ana njaa. Sasa ndoto, achana na ndoto za namna hiyo, ndoto za namna za kimungu. Aliona maono, akaona maono, akaona ukuu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaona alikuwa ni mwenye uchumi mkubwa, akaona alikuwa ni mtu mkuu, akawaambia ndugu zake wakachukia. Kuchukia kwa ndugu hakuwezi kubadilisha uchumi wako kuwa juu, baraka zako kuwa juu kwa namna yoyote.
Amen.
Siri ni hii hapa, ni kuisikiliza sauti ya Bwana na kwa bidii na kuangalia maagizo yake yote na kuyatenda. Anasema utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo uokovu au ucha Mungu sio umaskini.
Amen.
Uokovu ni baraka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wewe kama ulisoma maandiko vibaya ukajidanganya ukasema wokovu ni umaskini, ulipokosea.
Amen.
Huu ndio wokovu. Huu ndio ucha Mungu. Na anasema litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Ukikanda unga Kwa ajili ya kutengeneza vitumbua vinaumuka vizuri, vinang'aa, vikikangwa kila mtu hata kama alikuwa hataki kununua, akipita na gari hapo anakuambia mama, hebu nifungie vitumbua vitano hapo.
Amen.
Yaani vinavutia.
Amen.
Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Ukitengeneza chapati kila mahali unapewa oda. Wewe chapati zako unaziwekea nini? Zimebarikiwa.
Amen.
Wakati wengine wanalia hakuna soko, wewe unauza mpaka huwezi hata kuwahudumia. Utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele zako kwa njia saba.
Amen.
Bwana ataamuru baraka ije juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini tulichokuwa tunalenga sana hapa, tutazama zaidi kesho hapo. Tulichokuwa tunalenga hapa ni mstari wa 13, anasema atakuinua Bwana. Mstari wa 13 anasemaje?
Bwana atakufanya kuwa kichwa.
Bwana atakufanya kuwa nini?
Kichwa, mkia.
Wala sio nini? Wala si mkia. God is going to bless you and you will become the head and not the tail. Utakuwa kichwa wala utakuwa mkia. Usikubali wewe kuwa unaburuza mkia. Wewe kijana umeokoka, halafu unakubali kuburuza mkia siku zote. Hapana, kataa kuburuza mkia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kataa kuburuza mkia. Kataa kuburuza mkia. Anasema utakuwa kichwa wala hutakuwa nani?
Mkia.
Hutakuwa mkia, utakuwa juu tu wala hutakuwa chini. Hapo juu kidogo anasema utakopesha mataifa wala hutakopa, hutakopa wewe.
Hutakopa.
Kwa hiyo kama bado tunakopa, bado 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 kabisa hatujafika mahali ambapo Mungu anataka tuwe. Mungu hataki mtu wa Mungu akope, kwa sababu Biblia inasema akopae ni mtumwa wake yeye akopeshaye.
Amen. Amen.
Mungu anataka si tuwe watumwa wake tu, sio watumwa tena wa mwanadamu mwingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na haya mambo yanawezekana. Mungu hana upendeleo.
Amen.
Aliwabariki hawa watu, amesema haya juu ya watu wake, hajasema uongo sehemu yoyote. Yale aliyoyasema ndivyo alivyokusudia, ndivyo alivyomaanisha. Siku ya kesho tunakwenda kuwabariki watu wa Mungu. Hakikisha unakuja ukiwa umeandika maono yako, umeandika mpango kazi wako, umeandika kila ambacho unataka ukifanye, ukiachieve katika maisha yako.
Amen.
Lakini ninapokuwekea mikono sasa, Mungu anakwenda kufunua mambo mengine ambayo hata ulikuwa huyajui, maana anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua, sawasawa na Yeremia sura 33 mstari wa 3.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umaskini haukubaliki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu angalia Mithali. Maskini, hata wewe ukiwa maskini, hata rafiki zako mliosoma nao wanakuchenga. Ukifika tu namna hii wananyanyuka, wanaondoka. Wanaona hapa tutaanza kuombwa hela hapa. Hebu soma Mithali sura ile ya 6 mstari wa 11.
Mithali sura ya 6 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha.
Aha, soma 14.
14, neno la Mungu linasema katika Mithali sura ya 10 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha.
Ndio. Haya, tusome Mithali sura ya 14 mstari wa 20.
Sura ya 14 mstari wa 20, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mithali sura ya 14 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, maskini huchukiwa hata na jirani yake, bali tajiri ana rafiki wengi.
Ndio. Hebu soma taratibu mchungaji.
Masikini
Maskini
huchukiwa
huchukiwa
hata na jirani yake,
hata na jirani yake,
bali tajiri ana rafiki wengi.
bali tajiri. Mchungaji, unaona hiyo?
Ninaiona baba, hii ni nzito.
Ukiwa maskini unachukiwa hata nani?
Na jirani yako.
Mi watu wananichukia tu baba, niombee. Nina roho ya kukataliwa. Sio na roho ya kukataliwa, una umaskini. Una umaskini. Hata ukienda kwa ndugu zako kuwasalimia, hakuna mtu anayependa Uende hata kumsalimia. Labda tusome andiko moja ndio tutoe maelezo hapa.
Amen.
Soma tena 19 mstari wa 4.
Kitabu cha Mithali sura ya 19 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, utajiri huongeza rafiki wengi, bali maskini hutengwa na rafiki yake. Utajiri huongeza rafiki wengi, bali maskini hutengwa na rafiki yake.
Ndio. Mstari wa 7.
Mstari wa 7 unasema, ndugu zote wa maskini humchukia,
Ndugu zote wa maskini humchukia.
jinsi gani rafiki zake huzidi kujitenga naye.
Hata kama ni mtoto wa shangazi. Yaani huyu ni mtoto wa shangazi kabisa, wa mjomba wa shangazi. Hakuna cha mjomba shangazi hapa. Ndugu zote wa maskini hufanya nini?
Hujitenga naye.
Hujitenga naye. Je, si zaidi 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 rafiki zake ndio huzidi kuwa mbali naye kabisa. Rudia tena.
Mstari wa 7 katika kitabu cha Mithali sura ya 19, neno la Mungu linasema, ndugu zote wa maskini humchukia,
Ndio. Ndugu zote wa maskini humchukia.
jinsi gani rafiki zake huzidi kujitenga naye.
Jinsi gani rafiki zake nao watazidi kujitenga naye? Ukiunganisha na 14:20, tumesema 14:20 inasemaje?
14:20 inasema, maskini huchukiwa hata na jirani yake, bali tajiri ana rafiki wengi.
Maskini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndugu zote wa maskini humchukia. Maskini huchukiwa hata na jirani yake. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza mkawa mnasumbua wachungaji, unafunga na kuomba. Baba, ninaomba roho ya kibali, ninaomba roho ya kibali. Wewe roho ya kibali, lakini tafuta fedha pia, tafuta mali.
Amen. Amen.
Kwa hiyo wewe ukiwa ni maskini, kila ukitokea hivi, hata kama tu umeenda kuwasalimia maskini, labda hata ulishapata kihela chako, huna haja hata kuomba nauli, wanajua mzee wanaanza kukanyagana, mzee wa kuomba nauli amefika.
Mm. Mm.
Mzee wa kuwanene wa kupiga mabomu amefika, mzee wa maganja ameingia.
Mm.
Unachukiwa hata na rafiki zako. Rafiki zako anakuchukia, jirani yako anakuchukia. Yani mchungaji, askofu, yani mi jirani yangu sijui hata nilichomfanya. Yani ghafla tukimsalimia, yani sijui nimemfanya nini.
Mm. Mm.
Wengine ndo anaanza kusema mi ananiona mchawi, wala teo sio mchawi.
Umaskini
Umaskini. Mtu maskini huchukiwa hata na jirani yake.
yake.
Huchukiwa hata na jirani yake. Ndugu za maskini humchukia wote, si zaidi sana kwa rafiki zake, huzidi kujitenga naye. Umaskini unamfanya hata mtu aweze kumwacha rafiki yake.
Yes.
Watu maskini wamenunuliwa, akamwasi ndugu yake kwa sababu ya umaskini. Akaambiwa, huyo ndugu gani huyo? Njoo huku nitakupa hela. Akamwacha, akamwasi, akamtenda mabaya vyovyote amtendavyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Mungu hataki tukae katika maisha ya namna hiyo, na ndio maana tukasema hivi, wewe usizoee neno njoo kesho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu amejenga nyumba halafu ana gari moja au mawili, anaona yeye ni tajiri sana, amefika. Hiyo ni mali kidogo sana, hiyo ni mali kidogo. Watu wa Mungu wanatakiwa kumiliki. Watu wa Mungu wanatakiwa kuwa na madege.
Amen.
Wewe unatoka hapa ni kufanya mipango, unaenda Canada, unaenda wapi? Unaenda tu kupanda ndege yako unaondoka.
Amen.
Ukishachukua visa hakuna tena kwenda kukata tiketi. Tiketi una ndege yako mwenyewe. Unakwenda. Hakuna haja ya kusukumana kwenye mabasi. Unaamka unaambiwa bwana, reporting time saa gari inaondoka saa 11, unaamka saa 8 za usiku. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo yani zamani Wakati tuko vijijini, yani ukiwa kwamba nasafiri kwenda mjini siku hiyo hulali. Yaani ukisinzia tu namna hii unaota basi limekuacha, eti unalikimbilia unakurupuka, kumbe saa 7 unaambiwa lala, muda bado. Ai, nimeota kabisa basi limeisha. Wanaangalia namna saa 7
Kijiji kizima basi moja.
Basi moja likishapita, likikupita umeisha. Utatembea kwa mguu au huendi kabisa kama ni mbali.
Na walikuwa warudishi tiketi.
Kwa yani haulali, ukilala tu namna hii, unaona treni limefika nani Itigi, limesha kuacha unalikimbilia kwenye reli. Unaona?
Yes.
Unaona? Kuna ndoto fulani za kimaskini, yani wewe ni kuota kila siku umeachwa, kila siku umekosa. Sasa kama una gari lako kweli na unaenda Dar es Salaam, utaota umeachwa na gari?
Hapana.
Kwanza mpaka uamshwe. Wewe ulisema unaondoka saa 12. Si una gari lako?
Ndio.
Saa 10 imeshafika saa 12 saa hizi mume wangu na nusu saa hizi. Amka. Wahi kabla lami haijachemka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ndugu, ukiwa maskini wewe umeambiwa tiketi ni saa ngapi? Yani, tena unalala mapema, nataka nilale mapema kabisa. Unaanza kupanga nguo zako saa 10 za jioni. Unapanga kila kitu. Saa 2 umelala. Ikifika tu saa 5 namna hii, unaota gari limeshafika nani? Mungumarwa. Unakurupa nini mume wangu? Basi limeniacha saa ngapi? Kuangalia saa namna hii, saa 5:30. Lala. Na usingizi unakataa. Unajidai hasa acha niingie tu kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuwezi kufurahia umaskini wala kuentertain mtu ambaye ni wakati watu una mahitaji, hata kumwabudu Mungu ni vigumu.
Amen.
Wakati watu wanabarikiwa namna hii, wewe unawaza kodi ya nyumba. Wakati watu wanabarikiwa namna hii, unawaza binti yako au kijana wako amekutumia message WhatsApp, anasema baba, nadaiwa hela ya mwezi huu. Hela ya mwezi huu unatakiwa utume. Vijana siku hizo wanasoma vyuo, wengine wanapanga.
Mm.
Nadaiwa, hela zimeisha. Huna ramani, mshahara haujafika kila mahali sasa. Haleluya, amen. Wengine wanapiga vigeregere.
Mm.
Ukiwaangalia hivyo useme hivi mimi nilaniwa na nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na watoto nakwambia huwa wanaamini wazazi wao. Yaani akisema mnitumie hela na utume. Hakuna usijui sina. Huna maana yake nini? Maana huna nini? Ulizaa kwa nini?
Mm.
Unamzalia nani? Toa hela. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kesho, mpendwa wangu, hakikisha unakuja. Kuna maelekezo mazuri sana ambayo kesho tutakuelekeza na tutakuombea, na tutakapokuombea maisha yako yatabadilishwa. Njoo kesho ukiwa umeandika unataka kuwa nani, unataka kufanya nini. Mungu anahitaji kutubariki zaidi. Mungu, yani ni mapenzi ya Mungu mtu aliyeokoka aweze kuwa mtu aliyebarikiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Awe mtu aliyebarikiwa. Tunafikia mpaka mahali fulani sasa wanasema jamani, gari linalokuja kanisani liwe tu la mchungaji na la wazee ama viongozi wa kanisa. Magari mengine tumenunua kiwanja hapo jirani, mwe mnapaki hapo, afu kutakuwa na basi linawaleta kanisani. Maana kila mtu tu amenunua gari. Watu wamebarikiwa, na hakuna mahali ambapo twaweza kubarikiwa kama Afrika.
Amen.
Kwa nini ndugu zetu wa nje wanaona kila ambacho sisi hatukioni? Wanaona kila ambacho sisi hatukioni. Haya, sisi tumeona dhahabu tu, lakini kuna madini 12. Same time jamaa wanabeba makinikio, anasema tunaenda kuosha wapi? Wanaenda nayo. Sio kwamba hawawezi kuitolea dhahabu hapa, hatuna smelters za kutoa hizo dhahabu na madini mengine. Kwa wanaenda nayo nje, wanaenda wanachenjua kila kitu, wanapata kopa, wanapata nini, wanapata nini. Kwa hiyo wanapata faida ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mpendwa msikilizaji wangu, popote pale ulipo, Mungu ameweka mtumishi wa Mungu katika mji huu, na siku ya kesho kwa maelekezo maalum ya Mungu ya Bwana nitaweza kukuombea na kubariki maisha yako kiuchumi.
Amen.
Unaona hapa Musa amepewa maneno haya na Mungu, anawaombea wana wa Israeli. Anawaambia ikiwa mtaisikiza sauti ya Bwana Mungu wenu, kuyangalia maagizo yake kwa bidii, kuyangalia maagizo yake na kuyatenda, mtabarikiwa mjini, mtabarikiwa mashambani. Walikuwa wanaombewa, mtabarikiwa mwingiapo na mtabarikiwa mtokapo. Hayo ni maombi wanaombewa. Wewe usiseme tu na mimi naweza kuomba, si wote tunaomba. Kuna maombi ambayo anaomba Musa. Kuna maombi ambayo anaomba Yakobo.
Amen.
Kuna maombi ambayo anayatoa Mungu mwenyewe. Kuna baraka ambazo anazitoa Isaka kwa watoto wake. Njoo kesho, alika na mwingine. Itakuwa ni siku ambayo itabadilisha maisha yako upside down. Maisha yako kiuchumi yatabadilika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi ndoto ni hizo nazo, hata kuzieleza huwa ninaona kama naogopa, kwa sababu sasa nikifanya hivyo watu watashangaa. Lakini kuna, yani, tunaona vitu vingi sana Mungu ametupa.
Amen.
Kwa nini tusione vitu ambavyo Mungu ametupa Afrika? Kwa nini tusione hii dunia yetu hii ya Tanzania, ya ardhi ya Tanzania imelalia nini? Kwa nini sisi tunaona tu umaskini? Kwa nini tunaona tu kushindwa? Kwa nini tunaona tu kutoa kufanikiwa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Njoo siku ile ya kesho. Mpendwa msikilizaji wangu, kwa sababu ya muda wangu kuwa sio mwingi, ninaishia hapa na nataka nitoe simu kadhaa. Sasa usipige, usiseme kwamba sasa sisi wa kuombewa tutafanyaje? Wewe njoo kesho. Yule aliyekuwepo jana ibada Ijumaa anaweza kushuhudia hili. Jana tulikuwa tunaendelea na semina ya uchumi, lakini baada ya kuanza maombezi, mlipuko wa nguvu za Mungu sio kwa kawaida, kuponya wagonjwa na kuwafungua ulikuwa sio wa kawaida.
Amen.
Mahali ambapo neno la kweli linanenwa, mahali ambapo watu wanaweza wakapewa siri na wakagundua kwamba, maana umaskini pia ni roho.
Naam.
Ni roho. Kuna watu wameikubali ni roho inaogandamiza, wewe lazima ufe maskini. Ile roho, mtu akishahubiriwa kweli, ile kweli inafumua mapepo ndani yake na mtu anawekwa huru. Kwa hiyo wagonjwa na wenye shida na wenye vitu mbalimbali, njoo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Basi tupigie simu wewe ambaye unatusikiliza hivi sasa na unasema hakika kesho nitakuwa pamoja nanyi katika nyumba ya Bwana pale Kiseke A. Namba yetu ni 0744 95 40 68. 0744 95 40 68 ndio namba ambayo unaweza ukapiga sasa na kutueleza popote ambapo unasikiliza kipindi hiki. Natumai utakuwa umebarikiwa. Tuko na mtumishi wa Mungu baba yetu Dr. Bishop Laurent Magike, semina ya uchumi ikiwa ni mwendelezo, na kesho Jumapili ndipo tunapohitimisha katika semina hii. Hakikisha unafuatilia vizuri na hakikisha unahudhuria, maana kesho mambo yote yatakuwa yanafanyika pale kanisani. Njoo umeandika mpango kazi wa kwako, ndoto zako, maono yako, mahali ambako unatamani Mungu akupeleke.
0744954068. Tuna dakika tu chache, halafu tunapisha kipindi kingine.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.